Kassim Majaliwa anahamasisha Watanzania kujishughulisha na uvuvi ili kupata faida, kwani serikali inaendelea kuboresha sekta hiyo.
Serikali itanunua boti 7. Boti 3 zinakuja bahari, ukanda wa bahari, boti 4 huku Ziwa Victoria 2, 2 tunapeleka Tanganyika, moja Tanganyika, moja Nyasa, ambayo itakuwa ina patrol wakati wote kwenye maeneo haya wavuvi wetu wa Tanzania wanapofanya kazi yao. Lakini pia tutajenga masoko kwenye maeneo haya, masoko ambayo yatakuwa yanafanya biashara kwa ajili ya mazao ya baharini.
Akiwa katika uwanja wa Ukote Kilwa Kivinje kwenye mkutano uliohudhuriwa na mgombea ubunge katika jimbo la Kilwa Kusini kupitia ACT Wazalendo Selemani Bungara almaarufu Bwege, aliyeonekana kuguswa na sera za CCM. Majaliwa amesisitiza Watanzania kuchagua kiongozi makini atakayewaletea maendeleo.
Tanzania imebadilika sana. Watanzania tumebadilika, tunataka maendeleo. Hatutaki mbwembwe, tunataka maendeleo. Na viongozi wachagua lazima wawe wachapa kazi. Haya nazungumza kwa Wanakilwa wote na Watanzania wote. Najua hapa tulipo wana CCM mpo, wana ACT mpo, wala huna sababu ya kujificha. Huu ni mkutano wako, njoo usikilize, tuwaambie kwa nini uchague viongozi wenye sifa ili walete maendeleo.
Majaliwa pia amesimama barabarani na kuzungumza na wakazi wa kata ya Kiranjeranje katika wilaya ya Kilwa, akiwasisitiza umuhimu wa kuchagua kiongozi wa kuwaletea maendeleo. Enoch Bwigane, TBC, Kilwa, Lindi.